Habari za wakati huu mfuatiliaji wa channel hii ya YouTube, nikualike tena, lakini leo nakuletea hii ya tofauti kidogo. Najua ni mwenyeji sana na matumizi ya WhatsApp. Ni mwenyeji sana na matumizi ya WhatsApp kwa sababu wengi nadhani tuna smartphone na kitu kikubwa sana watu ambacho hawakosi kwenye smartphone ni WhatsApp. Lakini leo nakuletea kitu ambacho waliongeza si muda sana kwenye matoleo mapya ya WhatsApp waliongeza kipengele kinachoweza kusaidia kufuta text ambayo unakuwa umeituma kimakosa au umeituma ukakaa ukajifikiria ukaona bora niifute. Kwa hiyo leo nakuonyesha namna ya kuzisoma text za mtu ambaye amekutumia halafu baadaye akaifuta. Utaisomaje? Utajua huyu mtu alikuwa ametuma nini? Basi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, utajua hicho kitu na wewe nadhani utakuwa tena upitwi na kitu kama hicho. Basi text akituma halafu akifuta, basi itakuwa ni rahisi kwa kuzisoma. Haya, hatua ya kwanza kabisa, kama una simu yako basi tutafungua, utaenda kwenye Play Store kama hivi. Hii ni Play Store. Ukishabonyeza hii Play Store kwenye simu yako, itakuletea nini? Itakuletea kitu kama hiki. Hapa itakutaka kwamba utype nini? Utype nini unachotaka kukichukua kwenye Play Store. Sasa hiki ndio ki application ambacho kinatakiwa kukidownload ili uweze kuzisoma hizo text za mtu ambaye akituma basi anaifuta. Hiki ndio ki application ambacho kinaitwa Notisave. Hebu bonyeza hapa, bonyeza hapa, ili eneo bonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa itakupa option ya kutype, yani itakuja keyboard utype. Basi kutype utatype kitu gani? Haya, utatype Notisave. Ukiandika tu Notisave kitakuja kikengele kama hiki, Notisave. Notisave itakuja Notisave status and notification saver. Baada ya hapo ukishaandika hivyo basi kitakuja kikengele, kibonyeze, bonyeza hapa, bonyeza hapa popote. Kisha bonyeza, nini kitafuata? Itakuletea hiki kitu, itakuletea uinstall, uinstall, uinstall. Basi kubonyeza install. Kwa wale wenyeji wa kudownload nadhani mpaka hapo umeshaelewa nini kinaendelea. Basi kwa wenyeji una download tu kawaida unamaliza, lakini kwa wageni basi una download hapa. Haya, ukisha install hapa unaenda ukisha download hapo, ukishafanya process zote za kudownload, basi ukikamilisha nini kinatokea? Haya, umesha download, kimeshakaa hapa ki application chako vizuri kabisa. Na application yako hii hapa imeshakaa Notisave. So Notisave ukiifungua hii nini kinafuata? Utakutana na hivi, kuna new, all, chat, finance, SMS. Hapo ukibonyeza kwenye all hapo utakutana na message zote za WhatsApp, za nini na chat mbalimbali, chat ambayo ulikuwa umechati. Unaweza ukaiweka notification ikawa on, yani ukituma ujumbe unauona, au ukituma mtu message akafuta utaiona kama hivi. Pia zinakuwa zinatunza taarifa zote, message za kawaida, message za kawaida na vitu vingine. Kwa baada ya hapo ukishaweka hivyo, ukibonyeza mfano mtu akituma message, mfano hapa kwenye WhatsApp, hii ni WhatsApp hapa, hapa kwenye WhatsApp, akituma message hapa akaifuta, nini kinatokea? Wewe itakuletea deleted kwa chini yake, itakwambia deleted message ni hii hapa, watakuonyesha. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na text za kawaida zikawa zinaingia, text za kawaida kabisa, hata message za kawaida zitakuwa zinaingia pia kwenye hicho ki application. Ni ki application kimoja kizuri sana. Lakini simu yako hiyo inaweza, kuna simu zingine unakuta zinasumbua kudownload, zinakataa. Kwa mawasiliano unaweza ukanipigia nikakuelekeza namna ya kufanya kama inasumbua. Okay. Kwa baada ya hapo utakuwa tayari umedownload application ambayo itakupa mtu akifuta message tu basi utakuwa unaipata. Mtu akifuta message moja kwa moja utakuwa unaipata. Ready here. Naona kitu kama hiki hapa. Vitu vyote vinakuwepo hapa. Chati. Sasa kitu cha muhimu zaidi nilitaka kusahau, lakini ni kwamba hii application ukiingia hapo kwenye WhatsApp mfano, Kwenye WhatsApp utakutana kwenye, ukiingia kwenye WhatsApp utakutana na message ambazo zimefutwa na ambazo ziko kawaida. Utajua kumbe mtu alifuta hivi. Pia ukiingia kwenye all utakutana na status pia. Kuna status. Unajua kuna watu unakuta anaweka status ya video fulani, lakini kuipata ile status pako mpigie. Mwambie fulani, hebu nitumie hiyo status au mtumie text. Hebu nitumie hiyo video au video. Kwenye status hata unaweka ka video fulani kamekufurahisha, lakini unaona hauwezi namna ya kufanya, lakini ukiwa na hiki application kinakuruhusu kudownload moja kwa moja hicho ki status. Unakidownload kinakaa kwenye simu yako kawaida kabisa. Nadhani utakuwa umepata kitu fulani kwa kutoka katika mafundisho haya. Nimeona ni vizuri tukashare pamoja jambo kama hili kwa wale ambao watahitaji. Nadhani unaweza ukajiuliza ni kwa nini labda wamefanya hivyo, kwamba wameweka kitu ufute, wengine WhatsApp wameweka kitu cha kufuta message, alafu tena baadaye wanaleta application cha kusoma. Nadhani hayo ni mambo ya kibiashara pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kwa wale ambao watakuwa wanajua basi watazisoma. Kwa wale ambao hawana uelewa na hiyo ki application basi hawataweza ku access hicho kitu. Hawataweza kujua mtu anafuta message analalamika, kwa nini umefuta message, mimi sielewi kwa nini umefuta. Lakini kwa wenyeji basi ambao wewe sasa hivi umeshakuwa mwenyeji, nadhani unaweza ka access hicho kitu kama hicho. Okay, nikusii sasa usisahau kusubscribe. Nakusii sana usisahau kusubscribe, ni kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii ili kuweza kuwa karibu na vitu kama hivi na vingine vingi ambavyo vitakuwa na msaada kabisa kwako. Vitaweza kusaidia kitu fulani ambacho unaweza kuona ni kitu cha muhimu au vipi. Nadhani nakusii ufanye hivyo. Asante, nikutakia wakati mzuri. Karibu sana.